Maisha yako hapa duniani, inawezekana imefikia hatua unapitia mateso makubwa sana kwenye maisha yako. Na mimi leo nataka nikufundishe mbinu 5 za kuepuka mateso binafsi kwenye maisha yako, lakini pia kutengeneza ile hali ya kujiamini na kuja kutimiza malengo yako hapa duniani. Kumbuka ulipoumbika ukawekwa hapa duniani, umepewa jukumu, umepewa lengo, umepewa maono, lakini pia umepewa hatima ya kutimiza. Unapokuwa safari ya hapa duniani, Mungu hajakuweka tu hapa duniani kwamba uishi ule ufanyeje. Hapana, kuna assignment, kuna kazi, kuna kitu cha kubadili hapa duniani Mungu amekutuma kuja kufanya. Kwa hiyo acha kuogopa chochote kile. Leo nataka uzingatie haya mambo matano. Utaishi maisha ya furaha, hautojitesa tena, hautokuwa na mashaka tena, na utaanza kujiamini na utatimiza malengo yako. Kitu cha kwanza kabisa, acha tabia ya kugairisha mambo. Kuna vitu kwenye maisha ulitamani ufanye, ni biashara ulitaka kuanzisha, ni huduma ulitaka kuanzisha, ni kazi ulitaka uombe, lakini unasema oh, nitaomba mwakani, nitaomba wiki ijayo, nitaomba, nitaandika CV mwaka ujao, au nitafanya kitu fulani, au nitaanzisha biashara fulani, nitafanyaje? Lakini kwa nini usianze leo? Kwa nini usifanye sasa hivi? Kwa nini usiamue kuchukua hatua sasa hivi? Ukichukua hatua sasa hivi, mabadiliko kwenye maisha yako yataanza kuonekana. Lakini ukisema nitafanya, nitafanya, mabadiliko kuonekana sio rahisi wala haiwezekani. Lakini kitu cha pili, unajiongelea vibaya, bad self talk. Watu wengi hapa duniani wamekuwa ni chambo kikubwa cha kujiongelea vibaya, kujinenea vibaya, kujiwazia mabaya, kujitamkia mabaya. Lakini leo ukianza kujinenea mazuri, kile utakachokitamka ndio hicho hicho kitaanza kubadili historia ya maisha yako. Ukisoma Mithali 18:20, 21 anakuambiaje? Kila mtu atakula matunda ya mdomo wake, na kifo na uzima huwa katika nguvu ya ulimi, na yule apendaye ulimi atakula matunda yake. Sasa leo nataka nikwambie, chochote unachokihitaji hapa duniani kipo katika nguvu ya ulimi wako. Unataka mafanikio, unataka utajiri, unataka kustawi, unataka kuwa nyota, unataka kubadili historia ya maisha yako, anza kujitamkia ushindi. Ukiamka ile asubuhi, uwe ni bafuni, uwe unakula, unafanyaje, tamka, mimi ni tajiri, mimi nimefanikiwa, mimi nimebarikiwa, mimi ni mtu mkuu, nitafika mbali, nitakuwa nyota, biashara ninayotaka nitaipata. Kwa ukiwa unatamka chochote kile, tena kwa imani bila mashaka, kile unachokitamka kinaanza kumanifest kwenye ulimwengu wa roho na kinakuja kutokea na kukushape. Ndio maana sisi ni matokeo ya kile tunachokiwaza, tunachokisimamia na tunachokingamua kwenye akili yetu. Lakini kitu cha tatu, woga, kushindwa na kutofanikiwa ni vitu ambavyo ni adui mkubwa wa maisha ya wanadamu wengi. Leo nataka nikwambie kitu. Ukianza kupiga vita woga, wasiwasi, mashaka, nakupa uhakika hautoweza kuumia. Watu wengi wanaogopa maadui. Watu wengi wanaogopa vitu vya giza. Watu wengi wanaogopa hali za maisha. Watu wengi wanaogopa kwamba hivi nikianzisha biashara fulani itakuwaje? Nikija kuonana na mtu fulani itakuwaje? Je, nikija kuzungumza na mtu fulani itakuwaje? Je, nikija kusimama mbele za watu inakuwaje? Kwa hiyo mtu bora ajifungie, hata asianzishe biashara, anaogopa namna ya kuongea na watu. Lakini nataka nikuulize, je, ukijifungia ukabaki umejifungia, utapata faida gani? Hapana. Kwa ukiamuka ukatoka, ukawa unajaribu, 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 ule woga unakuisha, wasiwasi unaondoka, mashaka yanaondoka, unaanza kuwa mtu bora wa thamani na ambaye atabadili historia ya maisha yako. Woga ni matokeo ya kile kitu ambacho kinatishia, umekijenga kwenye fikra zako, ukakipa nguvu, ukakipa nafasi, ukakipa uwezo wa kuanza kukutishia mwenyewe. Kwa uoga unaanzia ndani yako mwenyewe. Kwa ule uoga ukiweza kuondoa, ukatengeneza moyo usio na mashaka, hata uoga hauwezi ukaja. Chochote unachokiogopa fanya hicho hicho. Kile unachokiogopa kifanya, alafu tuone kama kitakuwa. Hakiwezi kukua. Hapa duniani hakuna kitu chochote kinachoweza kuzuia usipojizuia mwenyewe. Lakini kitu cha nne ni kukosa mwelekeo na kukosa maono. Leo nataka utengeneze platform. Tafuta daftari, tafuta kalamu, andika ni vitu gani unavihitaji kwenye maisha. Unataka uwe nani ndani ya wiki, mwezi, mwaka, au kabla ya miaka 5 au miaka 10, miaka 20. Unataka uwe nani?
Ndio maana maandiko yanasema kwamba pasipo maono watu wangu huangamia. Kwa ukiishi duniani bila kujua unaelekea wapi, unataka nini, ufanikiwe nini, muda gani na saa ngapi, kila siku utakuwa ni muumini wa kawaida, kila siku utakuwa ni mwanadamu wa kawaida, kila siku utaanza kulaumu. Unasemaje, mbona wenzangu wanaendesha hama, watu wenzangu wanaendesha magari makubwa, wenzangu wanafanikiwa, wanastawi, wanakuwa nyota, wanakuwa maarufu, lakini mimi mbona sifanikiwi? Lakini ni kwa sababu umetengeneza hali ya kukosa mwelekeo na kukosa maono. Andika maono yako chini, anza kusimamia maono moja baada ya jingine, lakini yatenge kwa muda, maono ya muda mfupi, muda wa wastani na ya muda mrefu. Hapo utaanza kufanikiwa. Lakini kitu cha tano na cha mwisho ni tabia ya kujiumiza mwenyewe. Kuna vitu kwenye maisha unafanya lakini vinakuwa ni chanzo cha kujiumiza. Mfano, haulali muda wa kutosha. Mfano, hauli vyakula ambavyo vinaendana na balance diet. Mfano, kuna tabia ya vitu ambavyo umekuwa ukivileta kwenye maisha ambavyo vinakupotezea nguvu, vinakupotezea focus. Mfano, unapenda kunywa vyakunywa vikali sana. Unatumia muda mwingi sana kufanya vitu ambavyo havifai. Kwa hayo ni mambo ambayo kila wakati yatakuwa yanakuumiza. Au muda mwingine ulitaka kufanya jambo lakini kwa sababu ya hofu unaacha. Kwa hiyo unapoacha unaanza kuumia na kuwa na wasiwasi na mashaka. Kwa nini mwenzangu amefanikiwa lakini mimi bado, mimi bado, mimi bado? Sasa hiyo itazidi kukuumiza. Ndugu yangu, mtu wa Mungu unayenisikiliza, ukiweza kuzingatia ukayaepuka haya matano, nakupa uhakika utaanza kupanda daraja, utaanza kuwa mtu mkuu, utaanza kubadili historia ya maisha yako, utaanza kuwa kitu bora na cha thamani ambacho na Yesu Kristo atajivunia. Mungu wa mbinguni atajivunia kuwa wewe, na hakika maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Hujazaliwa kuwa kivuli hapa duniani, umezaliwa kumiliki, kutawala, kuvutia na kuwa nyota na mtu aliyefanikiwa sana hapa duniani. I love you. Be a shining star. Thank you for watching.